Historia nyingine ya kuzindua hafla ya kuzindua ufadhili kwa wanafunzi ambao wamefanya vizuri, ikiwa ni jambo ambalo linaanza kutekelezwa na chuo chetu kikuu kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu. Hongera sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunatambua kazi kubwa inayofanywa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanaendelea kupata taaluma iliyo bora ili waweze kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa nchi yetu kwa ufanisi na ubunifu wa hali ya juu. Wizara yangu itaendelea kushirikiana na management ya chuo kikuu katika kufikia azima hii. Na katika swala la taaluma, nimekuwa sina huruma. Wanafunzi wakati mwingine wanadhani kwa sababu kazi inayofanya ni kazi ya kisiasa, uwafurahishe wananchi, lakini ukiingilia masuala ya taaluma tutakuwa tunaiharibu nchi yetu. Kwa hiyo inapokuja kwenye swala la taaluma, endeleeni kuhakikisha kwamba mnazingatia vigezo, mnazingatia weledi ili mzalishe wataalamu ambao wanaweza kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya nchi yetu. Na nitakuwa kiongozi wa ajabu nikiingilia taaluma wakati nikikaa bungeni, mishale mingi inaelekezwa kwangu kwamba elimu yetu inatoa watu wa ovyo. Kwa hiyo mimi nasema kazeni buti ili mtoe watu walioiva. Taasisi za elimu zinapaswa kukaza buti wale wanafunzi wanaokuja katika vyuo vikuu, yani kuona kama ni sehemu ya utalii, ni sehemu ya kufanya kazi. Kwa hiyo hakuna kutalii kwenye vyuo vikuu, ni kusoma kwa bidii na ambaye haendani na viwango. Hata siku moja mimi siangalii namba ya watu ambao wanarudishwa kwa sababu ya kutomudu masomo. Kama hawajamudu masomo, viwango na vibaki kuwa viwango, ili kilio cha Watanzania walio wengi kwamba elimu yetu na taasisi zetu za elimu ya juu zizalishe wataalamu ambao wanaweza kumudu ushindani katika dunia sasa, kiu cha Watanzania kiweze kufikiwa. Kwa hiyo nawapongeza sana chuo kikuu na serikali iko pamoja na nyie, pamoja na taasisi zote za elimu ya juu kuhakikisha kwamba tunalinda taaluma na tunahakikisha kwamba tunaweka mazingira wezeshi ili taasisi zetu ziweze kutoa wataalamu ambao wanatakiwa katika kusukuma gurudumu la maendeleo mbele. Ndugu mabibi na mabwana, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinatambuliwa kuwa ni taasisi kinara ya taaluma hapa nchini, na makamu mkuu wa chuo leo naona amekuwa yani kama vile ilikuwa ni mkutano wa kukipigia promotion Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Leo mmepiga debe kweli kweli, kidogo litoboke, maana mlipiga kweli kweli. Kwa hiyo leo ameongea kwa hisia, fahari yake ya kuona namna ambavyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekuwa na mchango mkubwa katika taifa letu. Na mimi mwenyewe kwa kweli kama alivyosema ni mnufaika wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na huwa nawaangalia watu wanaobeza elimu yetu. Nimesoma hapa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na shule zangu za sekondari nimesoma za kawaida tu ambazo wengine sijui wanaziita majina ya ajabu ajabu, yebo yebo, humo humo ndio tulikosoma. Lakini nikamaliza nikaja hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na nilivyoenda kusoma nje ya nchi nilikuwa promoted, nilirushwa darasa. Hasa kama ningekuwa nimetoka kwenye elimu duni, sina maana ningetakiwa kukariri. Kwa hiyo kwa kweli nawapongeza sana wahadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kuweka viwango na kuendelea kuvilinda viwango, na msirudi nyuma. Endeleeni kuhakikisha kwamba mnakuwa kinara cha taaluma hapa nchini, na ni moja ya vyuo vikuu ambavyo ni mahiri na mashuhuri katika bara la Afrika. Nimearifiwa kuwa mpango huu wa ufadhili, na pia nimeshuhudia wanafunzi ambao wamewakilisha wenzao wanufaika wakitoa ushuhuda, umeanza kutekelezwa katika mwaka wa masomo 2019-20, na kwa hiyo kuna wanafunzi ambao tayari wako kwenye huo mpango. Kwa hiyo kwa kweli Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekuwa ni mfano mzuri katika kuanzisha programu hiyo. Kwa hiyo kwa niaba ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na serikali kwa ujumla inayoongozwa na Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, ambaye angetamani kuona vijana wote wa Kitanzania wakipata elimu ya juu. Na tunakumbuka hata mwaka 2015 katika kampeni zake alikuwa anasema hataki kuona mwanafunzi akihangaika.
Kwa hiyo kwa niaba ya serikali napongeza sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa uamuzi huu sahihi, kwa sababu wanaongeza wigo wa Watanzania kuweza kupata elimu. Kwa hiyo mmeasisi mpango ambao ni mzuri, na mpango huu unanufaisha wanafunzi wa shahada za awali pamoja na shahada za umahiri. Nawapongeza pia wanafunzi waliofanya vizuri na hivyo kuwa na sifa ya kupata ufadhili huu. Mpango huu unaendana kama nilivyosema na dhamira ya serikali ya kuhakikisha Watanzania wengi zaidi wanaendelea na elimu ya juu. Tunafahamu kwamba katika ngazi ya shule za msingi mpaka sekondari serikali inatoa elimu bila malipo, lakini wanapokuja kwenye taasisi, wanapokuja kwenye vyuo vikuu wanapaswa kuomba mkopo kutoka kwenye bodi yetu ya mikopo ya elimu ya juu, na bado mfuko haujawa mkubwa kiasi ya kuwezesha wanafunzi wote kupata, licha ya jitihada za serikali za kuwa inaongeza bajeti kila mwaka. Wakati Mheshimiwa Rais alivyoanza bajeti yetu ya mikopo ilikuwa milioni 327, lakini sasa hivi bajeti yetu imefikia milioni 464, lakini bado mahitaji ni makubwa sana. Kwa hiyo tunapoona taasisi au wadau au mtu yeyote binafsi ambaye anaunga mkono juhudi za serikali kwa vitendo kwa kutoa fursa kwa Watanzania kupata elimu ya juu, mpango kama huu tunaupokea kwa mikono miwili na kupongeza sana. Ndugu washiriki wa hafla hii, mpango huu ni fursa adhimu kwa Watanzania, kwani unawezesha mwanafunzi yeyote anayekidhi vigezo vilivyoweka kupata ufadhili wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na sifa ambayo imeelezwa, sifa kubwa ni kuwa mwanafunzi ambaye amefanya vizuri, kuwa na ufaulu mzuri katika masomo. Na ufadhili huu unamwezesha mwanafunzi kugharamiwa masomo yake na gharama nyingine ambazo zinapaswa kutakiwa. Na nimeambiwa hawa yani ni kula tu kuku, lakini sio kula bata. Ila kuku kwa kutumia hela ya ufadhili wanakula, au sio? Maana kuna kula bata ile ya kulalalala, lakini sasa wao wanawezeshwa vizuri, wanaweza kupata chakula kizuri, kugharamia viandikia, kugharamia tafiti na gharama zote za kuwawezesha kusoma. Na anayenufaika hatakiwi kurejesha, kwa sababu huu ni ufadhili, tofauti na mkopo wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu ambao unapomaliza masomo yako unatakiwa ndani ya miaka miwili uanze kufanya marejesho. Vinginevyo kikosi kazi cha Badru kutoka bodi ya mikopo kitakuhusu huko uliko, atakuja kukusaka. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwakumbusha wanufaika wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu kutekeleza wajibu wao wa kufanya marejesho, kwa sababu fedha wanazozirejesha zinachangia katika kusaidia wadogo zao nao pia waweze kupata elimu. Wanafunzi ambao wananufaika na ufadhili huu wanatakiwa kufanya bidii katika masomo yao ili waendelee kunufaika.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.